Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakal hamdu ya Rabb qabla ar-ridha wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Watizamaji pamoja na wasikilizaji watukufu, chaguo letu tumchague nani ili tuweze kusaidika katika maisha? Wa kuchaguliwa ni mtu mwenye sifa. Ulamau tasawuf, mtu huyu anamuita alwarithul muhammadiyu, alwarithu almuhammadiyu. Kiswahili, yule ambaye amerithi mwenendo wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi katika jamii kuna maradhi sampuli mbili. Kuna maradhi ya mwili, kuna maradhi ya ndani. Maradhi ya ndani tunaweza kusema kibri, hasadi, ujbi na maradhi mengineyo, takriban maradhi 70 na kuendelea katika maradhi ya ndani. Tukisema maradhi ya ndani, maradhi ambayo yanaikumba nafsi ya mwanadamu au moyo wa mwanadamu. Leo tunaona katika ulimwengu mtu anapokuwa amekosa tiba katika mji anaoishi, anaweza kusafiri kwenda nje ili apate matibabu zaidi, apone maradhi yake, akitarajia kwamba kuna tabibu mahiri aliyoko sehemu fulani kuhusu maradhi yake. Atatoa pesa zake amkusudie tabibu mahiri ili kusudi afanye nini? Amuondoshee aweze kumtibu maradhi yake. Hali kadhalika maradhi ya ndani ya hasad, maradhi ya kibri, maradhi kadha ambayo ndiyo mabaya zaidi. Iwapo utakosa mwenye kukutibu katika mji wako, safiri uende upate tabibu wa maradhi hayo. Naam, sote twaisoma Qur'ani, kila mmoja kwa kiasi chake. Sote tuna uwezo wa kusoma baadhi ya hadithi, tukanunua vitabu madukani tukasoma, tukanunua msahafu wa tafsiri ya Kiswahili au ya Kiingereza tukasoma, au kwa sasa tukaingia katika Mr. Google tukaulizia aya au hadithi, Bwana Google akatujulisha ile hadithi na tukaiona. Kila mmoja katika sisi uwezo huo anao, walakini uwezo huu hautoshi kututibu. Uwezo huu hautoshi kutibu. Kama vile kila mmoja katika sisi anapoumwa na mwili wake, ana uwezo kwenda dukani akanunua dawa ya kuondosha maumivu zijulikanazo, mwazifahamu, kuna ile, kuna ile, kuna na ile, mnazozifahamu zile zinazoondosha maumivu katika mwili. Walakini hata wale wenye kutangaza yale madawa, unapoangalia katika vyombo vya habari, kuna watu huja kipindi cha biashara katika vyombo vya habari, ikiwa ni runinga au redio, kuna kipindi cha biashara. Wanapokuwa watangaza biashara, huja wanatangaza madawa aina mbalimbali, lakini mwisho pale yule mwenye kutangaza nakwambia, maumivu yakizidi muone daktari, Maumivu yakizidi, muone daktari, kwa lugha ya Kiingereza, ya Kiswahili au kwa lugha yoyote iwayo. Kwa nini? Kwa sababu marejewa si kula dawa. Marejewa yetu ni maelekezo ya tabibu juu ya kula dawa, ndiyo marejewa ya mwanadamu. Kwa hivyo unaweza kuwa unaisoma Qur'ani, lakini ni nani ambaye atakulea na kukufahamisha na kukuelimisha juu ya siri zilizomo katika Qur'ani? Waweza kuwa unasoma hadithi za Mtume au wazisikiliza kama hivi sasa ilivyo. Naam, ni vyema na Mungu akubarikie, lakini ni nani ambaye tegemeo lako juu ya kukufahamisha zile hadithi, undani wake, mafuhumu yake ya sawasawa, ni nani tegemeo lako? Kaseti si mwalimu wala si mlezi. Vipindi si mwalimu wala si mlezi. Google na internet na nyinginezo na YouTube na vinginevyo sio mlezi. Ni nani alwarithul Muhammadi fi hayatik? Ni nani ambaye wewe ndiye anayekulea, unayemtegemea katika mambo yako ya kidini? Nikisema hivi sisemi tabaka moja au mbili. Mfanyi biashara yoyote ni lazima awe na alwarithul Muhammadi. Mtawala, kiongozi, jamii lazima wawe na alwarithul Muhammadi. Ala sabili mithal, leo kiongozi wa nchi atakuwa hana watu walio karibu na yeye wacha Mungu, wenye fikra, wenye maono makubwa, wenye kumlea kiuongozi, nchi itakharabatika. Unapoona nchi, unapoona kaunti, unapoona pengine mahali popote kuna uzorotefu wa maendeleo kupitia kiongozi fulani, jua kiongozi yule hana alwarithul Muhammadi fi hayati, hana watu ambao wenye sifa hii au wanaoitwa jina hili katika maisha. Ndio pale utaona kwamba vitu vinakwenda sabahlala, kiholela, kwa sababu kiongozi yeyote ukimwona amefaulu, kuna watu chini, kuna watu waliomzunguka. Ukimuona kiongozi yoyote anakwenda kiholela, kuna watu waovu wamemzunguka ambao wanampa ushauri sio. Mfanyi biashara au kwa lugha tujuao tajiri yoyote ukimwona haeleweki eleweki, jumla kwamba Mungu amempa mali, amempa utajiri. Utajiri na mali sio kwamba mtu amesoma, si kipimo cha kusoma. Usimwone mtu ana mali mingi ukasema yule ni mwana wa chuoni. Aweza kuwa mtu hata shule hakwenda na ni tajiri, ana mali mengi sana, ametabahar na katika kila aina ya biashara anazo, lakini hakusoma wala hana ilmu. Walakini kitakachoweza kumsaidia ni kuwa na watu ambao watu wale tunawaita kila mmoja katika wao alwarithu almuhammadiyu, alwarithu almuhammadiyu. Hawa ndio ambao wanaweza kulea. Ulama ahlu tasawuf, ulama tasawuf wanatuambia kwamba yataka muumini wa dini ya Kiislamu anapoinuka usiku, fi jawfi llail, katika usiku awe katika sijida yake, katika sijida yake, na baada ya swala zake akimuomba Mwenyezi Mungu, akimwambia Allahumma dullani ala man yadulluni alaik, Allahumma dullani ala man yadulluni alaik, ewe Mungu, ewe Mungu, nioneshe yule atakaonionesha njia ya kuja kwako. Unamwomba Mungu kama vile unapokuwa katika Ibada unaomba Mungu akupe pesa, akupe afya, akupe mazuri, akupe kila aina ya zuri katika maisha yako. Hilo unamuomba Mungu kila unaposwali au unapokaa mahala popote. Na hili la kuomba Mungu akuelekeze, akuoneshe ni nani ambaye atakupeleka kwake, hilo liombe pia sana. Ukimwambia Mwenyezi Mungu katika sida yako, katika faragha yako, ukimwambia Mungu, Allahumma dullani ala man yadulluni alaik, ewe Mwenyezi Mungu nioneshe yule ambaye kwamba atanionesha wewe ni nani na niweze kukujua. Wa ausilni ila man yusiluni ilaik, ewe Mwenyezi Mungu nifikishe katika yule ambaye kwamba atanifikisha mimi kwako wewe. Hapo ndio taweza kumpata yule ambaye kwamba tunamzungumza anaye sifa ya alwarithu almuhammadiyu. Alwarithu almuhammadiyu tutamjua ni nani kwa vigezo vipi? Usisahau huyu alwarithu almuhammadi, mwenye mwenendo wa Mtume Muhammad, ndiye yule ambao kwamba yuko katika ile aya tuliyoanza nayo maudhui yetu inayosema kwamba anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Wanaoitawala ardhi, wanayoibadilisha ardhi ni waja wake wema. Na katika waja wake wema ni huyu ambao kwamba moja mwenye sifa hii ambayo tunaweza kumuita alwarithu almuhammadi. Huyo alwarith almuhammadi sifa zake ni zipi? Ulamau tasawuf, mara nyingi watizamaji wapendwa watukufu huwa nawatajia ulamau tasawuf. Ulamau tasawuf ni wale ambao kwamba walojitokeza kutengeza ndani yetu, kutengeza tabia zetu, kutengeza uhusiano wetu na Mola wetu, kutupeleka kwa Mungu wetu kwa njia ambazo kwamba ndizo na ni sahihi za kukubalika. Hao ndio ulama at-tasawuf. Ulama at-tasawuf wanatuambia kwamba huyu bwana au mwanamke anayoitwa alwarithu almuhammadiyu awe na sifa nne. Awe na sifa ngapi? Nne. Sifa ya kwanza, an yakuna aliman bilfaraidhi alainiyati. An yakuna aliman bilfaraidhi alainiyati, awe aliman ni mjuzi kwa zile faradhi za lazima, awe aijua swala, ajua zaka, ajua muamala, masala ya kuuza, kununua, kuweka rahani, kukopa, kukopesha, na hivyo vyote awe anavijua yule ambaye kwamba wewe umemchagua ndiyo marejewa yako, tunamuita alwarithu almuhammadiyu. Awe anajua alfurudh alainiya au alfaraidhi alainiya. Iwapo utamfanya mtu ambaye hana elimu, ni vigumu sana kukuongoza, bali ni rahisi kukupoteza, kwa sababu yeye hana kijuacho, na wewe pia itakuwa ni vigumu kuwa ni tegemeo lako katika maisha yako. Sifa ya pili, an yakuna arifan billahi taala, awe yeye ni mjuzi, awe yeye amjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Asiyemjua Mungu hawezi kukujulisha wewe Mungu. Anayemjua sheitani atakujulisha wewe sheitani ni nani. Fanya Mchague mtu katika maisha yako ambaye ni tegemeo lako. Nani? Ambaye yeye atakuwa ni arifan billah, yuwamjua Mwenyezi Mungu. Sifa ya tatu, an yakuna khabiran bitaraiqi tazkiyati nufusi wa wasaili tarbiyatiha, awe yeye ni mjuzi, khabiran ni mtambuzi, bitaraiqi tazkiyati nufus, zile njia ya kuzitengeza nafsi, tazkiyatu nufus, kuzitengeza nafsi. Zamani ulikiona kwamba inapofika magharibi au alasiri, vipindi vya alasiri, kama mnakumbuka wale wazee wetu katika ukanda wa pwani, inapofika alasiri au magharibi au vipindi vya alfajiri, ulikiwaona watu tabaka mbalimbali, wafanyi biashara, wasomi wa kiasi, pengine wale watu ambao kwamba wanafanya kazi maofisini, wenye kufanya kazi katika serikali, vijana ambao tunawaona kwamba wako katika masomo ya juu. Nyakati zile walikiwakusudia baadhi ya watu au baadhi ya mashehe, sio kwamba walikienda kufanya kazi nyingine yoyote, la, walikienda tazkiyatun nafsi. Ule shekhe kazi yake kubwa ni kuwachukua hawa vijana au kuwachukua wale wafanyi biashara. Akiendewa yule bwana Alwarithul Muhammadi na wafanyi biashara, ulikimwona kwamba anawaonesha hatari ya riba, anawaonesha hatari ya ghushi, anawaonesha hatari inayopatikana katika masalatul gharar fil bai'i na mengineo, ili wakitoka pale wamejazwa Mungu na wameonyeshwa mfumo. Kesho akiingia kwenye kazi yake utamuona basi ni taqi, ni mcha Mungu, kwa sababu marejewa yake ya kibiashara ana mtu anayoitwa Alwarithul Muhammadi. Anayefanya kazi katika serikali au katika mashirika mbalimbali, tulikiwaona kwamba wakimaliza shughuli zao wanakwenda kukaa chini ya shekhe ambaye anajua njia za tazkia na wasailu tarbia, anawalea namna wewe unafanya kazi katika immigration, wewe unafanya kazi katika wizara ya kilimo, wewe unafanya kazi katika wizara ya elimu, wewe unafanya kazi katika wizara ya ulinzi, wewe ni askari polisi, wewe ni askari jeshi. Basi njia ya tazkia ya wewe kufaulu katika kazi yako ni hii. Kesho asubuhi polisi, askari jeshi, askari wa magereza, chifu, mzee wa mtaa, wanapoingia mtaani kuishi na watu, wanaishi na wao kwa hali mzuri, kwa sababu kuna mtu Alwarithul Muhammadi anawalea, anawachonga kwa lugha ya leo, anawatengeza. Ndio kaona zamani kwamba miji na mitaa na nchi ilikuwa ni tulivu, kwa sababu kulikuwa na watu ambao kazi yao rasmi ni kuwalea watu na kuwatizama watu katika hali ambayo kwamba ni mzuri. Walipokosekana katika vijiji na katika miji, bal katika nchi, alipokosekana mtu mwenye sifa ya Alwarith Almuhammadi, ndiyo leo utaona kwamba hali imezorota na imekuwa ngumu na haina maendeleo yote na watu wameshuka. Sifa ya nne, an yakuna madhunan bilirsadi min sheikhihi, awe na yeye amepewa idhini, ruhusa kwamba aweze kwenda kuwaongoza wengine, kuwaongoza wengine. Watukufu watazamaji, leo katika ulimwengu daktari kukubalika kwamba ni daktari, utamuona kwamba madaktari au chama cha madaktari kimemkubali kwamba huyo ni daktari na vyeti vyake vimekubaliwa. Naam, asilihi kwa daktari. Wakili Kuwa ni wakili mtegemewa mpaka apite chini ya muungano wa mawakili waliobobea, waliokubalika, wamlee, wamchonge, wamuweke sawa ili awe ni wakili wa kukubalika. Sasa tuje katika hali leo duniani, sisi twataka kuwa watu wema, twataka kuwa ni wazuri, twataka kubadilisha ulimwengu kwa tabia zetu, twataka kusuluhisha yaliyotatizika katika ulimwengu kupitia kukubaliwa na kina nani, kupitia kuleleka chini ya mikono ya kina nani. Ikiwa tutakurupuka tu, kila mmoja ataka kuifanya kazi hii, ndiyo pale itakuwa tunaweka vitu mahali ambapo kwamba sipo, na wanaifanya kazi hiyo watu ambao kwamba sio. Watizamaji wapendwa, ni wawache kwa wakati huu mkizingatia hili neno alwarithu almuhammadi. Na kuuliza wewe unaonitizama ukiwa ni mfanyibiashara, wewe unaonitizama mfanyikazi katika serikali, wewe barobaro ambao kwamba umemaliza form 4, ambaye tayari hivi sasa waelekea kumaliza chuo kikuu, umemaliza darasa la 8, wewe barobaro, mzee wa mtaa wanaonitizama, askari polisi, askari jeshi, chifu, napenda kukuuliza na wewe jiulize, ni nani katika maisha yako alwarithul muhammadiyu unayemtegemea katika masala ya kukuchonga tabia zako, kukupa fikra mzuri na kukupa mielekeo ya sawa, na ni nani anayekupeleka kwa Mola wako na kukujulisha Mola wako? Hili ni suala kila mmoja jiulize, na kama huna, kuanzia sasa nendo kamtafute alwarithu almuhammadiyu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka, atuoneshe watu wa kutulea katika jamii na kutubadilisha na kutusuluhisha ili tuweze kukutana na Mola wetu tukiwa ni wazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.